Hai. Haya. Twende.
Kwani barabara inakuwa hivi?
Hii ni yangu.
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 A few moments later.
Hey, pole pole.
Kiasala gani?
Kiasala ya nini?
Next time hata utafanya usifanye na yeye kiasala.
Itabidi tusifanye kiasala na wewe mpenzi.
Mambo.
How are you?
I'm fine.
This is my wife. This is your surprise for you.
Oh, thank you.
Nimepiga mtu diza. Unaniambia nini?
Hii ni yangu.
Hiyo ni yako. Unataka upige maselfie. Uingie Snapchat. Ufanye kila kitu.
Na si ni anko yangu.
Eh?
Usi ni anko yangu mwanajeshi.
Mwanajeshi?
Tumeongea tu naye saa hii saa hii. Ameripoti simu yake imeibiwa. This is my uncle.
Ai.
Haya.
Mwanajeshi?
Unaona uzuri simu ya huyu.
Sasa Amekwambia nini?
Ameripoti simu yake imeibiwa, anakuja hapa hivi saa hii.
Ah, uzuri si simu ni ya huyu.
Wewe.
Aje.
Utumia akili chinga.
Akili ndio
simu ni wewe.
Wamenikosea. La. Hata ndio hao bana, uzuri nimekuja na wangwana.
Hey.
Kuja washughulikie tu.
Eh? Ni ya huyu.
Waingie.
Ni huyu.
Kwa muilete hapa.
Eh?
Ingia, ingia bwana, ingia.
Wewe ngoja usiingie kwanza.
Jamani ndugu yangu apelekete. Ah, hebu amka. Yaani wakuradi msikitini ndugu yangu. Hizi ni tabia. Mama yangu. Abduru, huyu kabebadi mkate msikitini bana.
Hali aje?
Ni mbali.
Na wewe mlevi ni nini? Kwani wewe una dealing na walevi?
How are you, my love?
I'm fine.
How was been your journey?
Nimekuwa poa.
Mpenzi changu. This is my wife.
Ni sawa, naomba basi
kama ulifanya makosa ya kumtongoza, takudunga kisu.
Ni sawa, tafadhali nimefanya heshima zangu, naomba unipe zangu niende.
Heshima gani?
Sikumleta fanya nimefanya.
Sema nikupee pesa, mambo ya kusema heshima hiyo ni ujinga, unaharibu lugha.
Babe, lipa.
Chika.
Ah, ni 3,000 bro. Si hata wewe mwenyewe uliniambia umeona kwa
hapa kwa hapana na 70 ndio unasema 3,000.
Hapo ulisema 3,000 ama kusema 3,000.
Nilisema 3,000.
Alafu
tuende.
Mpenzi.
Ah, nipe bana. Ama hata kwa stingy bana. Fanya hivi. Wacha nikupee, kama huna pesa aje nikupee pesa.
Wewe uko na pesa mpaka ukakuja.
Yes. Ingia hapo kwa bao yangu, ukilink link iko hapo. Ucheze one win. Wewe kwanza ukirejea na promo code yangu Dickson 254 unapewa bonus ya 500%. Yeah, ucheze nao kwa pesa, wacha kwa mwanaume stingy hivi bwana.
Sawa, nimeelewa.
Huyu mtoto mzuri hivi unafikiri utamlinda na shilingi mbili? Ah, lipa kwanza, lipa. Ah, hiyo nayo utalipa, ni sawa. Ni sawa.
Babe, lipa. Huwezi nilipia salon, huwezi lipa Uber, wewe unataka aje?
Si
unilipia, hii ni aibu gani?
Wow.
Hiyo ni pesa yote.
Hiyo tumetoa one win.
Lakini sikupei nyoko. Shuka tuende.
Mimi nangoja siku nyingine ukuja hata na wajukuu, lakini wapi? Uje niambie hata uko na rafiki. What is not happening? I know your mom yeye alitoroka akakuacha ukiwa mdogo hivi, but you are still my son and you will remain to be my son. I'm concerned with your life.
So by the way, dad, tumeleta hapa ni hiyo by the way. Kuna mtu tungekuja naye lakini alibaki kwa nyumba, alikuwa busy busy hivi kidogo. Tungekuja na yeye.
Unajua miaka pia inaenda.
Naelewa hiyo dad.
So what is the plan?
It's a plan. Naona kama next kuja lakini niko na ni mtu mpoa. Na tunapendana sana, mtu ananisaidiaga hizi vitu ndogo ndogo. Za kumuonyesha uone kaa ni mtu takubali. Najua lazima my dad akubali ndio.
Lakini unajua ungemleta kwa ground ndikikuwa sawa.
Acha nikumuonyesha kwanza. I hope atakubamba.
Lakini haina shida. Lakini next time hakikisha umekuja naye kwa ground. Unajua ukiongea na mtu one on one ndio mambo inakuwa sawa.
Dad, next time promise.
Au sio?
Hivyo ndio.
Haina tatizo.
Nini dad?
This is your mother. Huyu si ni mama yako? Huyu si ni mama yako Keremensia?
Okay.
Eh?
I'm not the baby. I'm the baby step sister's brother.
Wewe nimesema utoka hapo uende ukae huko.
I'm not the baby. I'm the baby's mama, the 舅舅的爷爷的奶奶。
I'm not the baby. I'm the baby's father.
I'm not the baby. I'm the baby's daughter.
I'm not the baby. I'm the baby's mother.
Wewe nilikwambia uende ukae huko.
I am the grandfather.
Mimi niweka vizuri.
Sawa, fanya hivi. Ngoja nipigie demu yangu simu usikie vile tunaongea Kisungu.
Kizungu broken English. Okay.
Halo, mpenzi.
Aro babe.
How are you?
I'm fine.
Ah, I'm fine too. Aki nimekumiss, ukuje unipapaze kifua leo.
Ah, wacha nikuje.
Unakuja leo?
Eh.
Saa ngapi?
Babe, unaenda?
Eh? Ah, yule fundi wa kiatu ameniitia niende nichukue kiatu yangu sababu kesho anaenda kanisani.
Kiatu?
Eh.
Ah, sawa basi.
Akisema salamu alaikum unamwambia wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Usicheze na dini yao, watu wanaweza kumaliza. Ndio hiyo, twende.
Kwa majina.
Ah, Fatuma wambaje? Wambaje Fatuma? Siambi.
Sinyambi.
Mama yangu. Una uhakika wewe Muislamu kweli? Na hii kanzu nyeusi watu wapi wewe Fatuma wewe? He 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 he. Fatuma. Abduru. Huyu kaachana karai msikitini. Next. Ala, we vipi? Fatuma mwa, we si ushatoka kutwara?
Nimekuja kufuturu.
We si ushafuturu?
Chafuturu.
Kaa hapo kwanza, nawe mwingine vipi?
Yuaitwa Abdalla.
Abdalla kanzu nyeusi, Natakaje?
Yes. Nataka kufuturu pilau.
Natafuta. Abduri?
Kwanza naomba unisaidie na tissue niende choo.
Wewe, nakuuliza. Unakula mukuli.
Mimi sikuli vitu ziko na macho.
Wewe, mara ya mwisho unakula mukuli.
Kama unataka nikule nisiambie sifunge macho.
Sasa nitasiambia acha sifunge macho, wewe mwenyewe hata akili yako imefungana.
Wewe unakulaje kitu inakuangalia?
Unajua utanisumbua, wewe tingaita nisumbua huko inanikula kichwa. Wewe na mama yako mnisumbua kwa nyumba hapa. It's either you evacuate or evaluation. Mtoke wote. Mtashinda mkinisumbua hapa. Wewe. Naongea na wewe. Sasa unataka tufanye nini? Mama yako ametoka amekuacha hapa. Akirudi aseme nimekuua.
Uitishe chakula online.
Uitishe ukure. Kwani unanitishia?
Mimi sina data.
Wewe, mara ya mwisho. Ni usinitishe, nimekwambia kuhusu Tereco discount shop.
Nimesahau.
Ni nini? Na nitakuja wewe na mama yako mission tukiendelea kukaa hivi. Mtaenda mjitafutie mahali ya kuishi. Unachukua simu yako. Enda kwa nini M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Enda kwa till number. Weka 3181112 318 1112. Chinga. Jishughulikie hiyo maneno. Sitashinda nikikwambia kila kitu.
Nimenunua.
Umenunua cha simu yako ilikuwa na mkopo.
Umeniambia vile nafanya.
Kumbe umekumbuka. Hiyo hata ukiwa na mkopo inafanya nini? Na ujue unanunua hiyo mara moja kwa siku.
Sawa, nataka kuota.
Ota chenono ukule huko.
Naota wasichana wawili online.
Aya. Kuna mahali wanaota wasichana. Na hujai niambia. Mama yako anajua hiyo.
Hajui.
Fanya hivi, ota wanne unitetee wawili. Na usiambie mama yako.
Hello. Oh, sai sai. Sawa, haina shida. Haya. Ama bibi yangu anakuja. Nataka ucheze chini asijue tuna date na wewe, sawa? Usikuwe na wasiwasi. Sleep.
Yes.
Bibi yangu anakuja saa hii. Nataka ukae hapa.
Yes, boss.
Mjifanye nyinyi ni wapenzi, sawa? Asijue kitu inaendelea.
But boss, madam atakuja apate sijaosha nyumba.
Hakuna shida, weka hapa kwanza. Mimi ndo nakulipa. Yes, babe.
Hey.
Hello, come in, mambo.
Hi, babe. Poa sana.
Niko poa. How has been the journey?
Sasa babe, it has been good. Niko na mzigo hapa, nataka unisaidie kupanga hapa mbele.
Oh, kupanga. That is my work, no problem.
Finally. Najua nimekuwa na kuona na boss hapa. Na si ndio mtamalizana saa ngapi ni take over. Haki nilikuona tu hivi. Unaona sasa ile nikuvulia kwa nini kuongea tu huko nje.
Roho yangu ilikuona tu nikasikia hiyo hiyo. Nikajua tu
Wewe sikusema hivyo.
Hukusema nini babe?
Eh?
ona hata hii kutupea chance. Unajua mtu ako na wasiwasi ni mang'aa. Sasa anaogopa ukijua siri zake. Unaona fanya wanawake. Mimi am a royal person. Usidharau kazi yangu yenye nafanya.
Kuna mtu atapoteza kazi kwa hii nyumba.
Ah babe, nimekukosea nini? Mbona nipoteze kazi?
Si wewe.
Sasa hapa tutajiletea problem. Boss analeta noma, unaona bibi yake ni kisirani. Anashangaa. Sasa itabidi tuende kwangu ndio bibi yake ajue ukweli cha kinaendelea, ajue wewe ni wangu. Boss hivyo utaona haitakuwa na problem, unaona?
Unaenda wapi?
Eh?
Ni nini?
Sinampeleka kwa lodging ndio bibi yake ajue ukweli ni demu yangu.
Huyu ni bibi yako unapeleka lodging.
Ama niite niambie bibi yako cheke.
Bibi ya Murife?
Yes.
Mambo. Wewe. Nakwambia ilikuwa majanga. Gari ilinirusha kutoka unajua wapi? Kama kutoka hapa, eh? Unacheka? Kicheka kirema utazaa kirema. Kutoka hapa mpaka unaona niko ile sahani yenye imefunikwa huko chini. Inirusha kama kutoka hapa mpaka kwa ile sahani.
Oh.
Nakwambia siku rahisi.
Sasa pale imefikia kila mtu akae kwake.
Hello daktari. Sawa, niko kuja panda third floor kwa hii nyumba ya kona.
Sasa unaongea na yeye ndo huyu hapa hivi.
Ah, habari zenyu?
Sasa
Hello.
Kwani inaendeleaje?
Mkono leo kuna changes kidogo, si kama jana.
Bado kuna maumivu?
Maumivu iko lakini kwa umbali kidogo.
Oh. Itabidi tuende tu nikupe zile dawa zingine ambazo ziko kwa nyumba.
wanasema uende kwako utibiwe.
Kwenye lakini before tuende tukule kwanza.
Unajua my time.
Tukule. Si unisaidie maji ya kunywa.
Maji. Alafu uende kwako.
Haina shida nitaenda.
Okay.
Daktari. Shh, wacha tukule kwanza. Akisi nyuki singenimaliza leo.
Hapana.
Sasa hiyo una recover.
Lakini hii dawa daktari amenipea nimeanza naona imeanza kunisaidia, naona kwa umbali.
Sai. Kwa mbali.
Yeah.
Yes, hii dawa nimekupea itakupea nguvu, itakusaidia kabisa.
Lakini daktari, naona uko sauti mzuri.
Asante.
Nakuwaga na mpoa ama
Hapana, wewe recover kwanza, alafu story tuangalia baadaye.
inaweza kuwa na inaweza kurepresent vizuri.
Umeanza kutazama vizuri?
Nakuanga single.
Ngoja nikuulize, akili imekuja sawa hivi?
Akili iko sawa, hata nimeanza kuona kwa umbali.
Aha. Hebu shika hapa hivi. Shika hapa, hapa ni wapi?
Hapa ni kwa mgongo.
Nimesikia si mbaya sana, hapa ni shingo.
Ehe.
Yeah. Hebu na hapa hivi.
Hapa.
Aha.
Hii ni kichwa.
Oh, hapana, hii ni ndefu.
Si.
Sawa, haina shida, sawa basi. Okay. Huyu ndio yule jamaa nakuambianga.
Jamaa mgani?
Huyu mwenye niko na deni yake na unajua nikijaribu tu kumlipa hivi, hivyo ndio nimesota sitapata pesa ya kukulipa.
Wewe umechanganyikiwa, bodyguard na kulinda aje miezi 3 na hujanilipa. Mtu unafaa kulipa wa kwanza ni bodyguard. Deni yake ni ngapi?
Deni yake ni 400,000 ndugu yangu.
Nipe 100K ni sort hiyo story ishe.
100K usoti kila kitu. Okay, bila kupoteza wakati, acha nikutumie hiyo pesa saa hii.
Tuma 100K.
Namba ni ile ile.
Ile ile ile.
Sawa, saa hii saa hii.
Hii ni ngumi mbwegise, nitatembeza ngumi baba. Nakuja kulipa madeni hapo, wewe ni Yesu. Imefika. Inatumia kademu kangu kapeleke boyfriend yake out.
Ako tajiri yako
Nani? Ametoka.
ameniambia namalizia shughuli.
Eh?
Mbona nipatia do?
Mimi?
Ah,
Ni wewe ulikuwa?
ya ni mimi.
Nishatumia girlfriend yangu.
Mbona kaakaa hivi?
Aje.
Nakaa mnyonge mnyonge.
Na mimi ni mlemavu.
Hebu nipatie do, mimi niko na shughuli nafaa kuenda. Kuna kazi ingine hapo.
Nishamtumia, sina pesa.
Hii unyonge yako, hizi vitu umevaa jana kuonyesha kazi yake ni gani? Ilikuwa juu kazi yake.
Eh.
Hello, hi. Yes.
Hello.
Uh-huh.
Yes.
How can I help you? What would you like to order?
Bring this.
Oh, okay.
Yeah, this one of Miadiza.
All right, 1 minute, please.
Yeah, this one. You want this?
A few moments later.
Utapenda.
Mashimo.
Mimi najuanga mashimo. Eh.
Bana, kwani nini hii ameleta?
Hii inaweza kuwa ni sosa.
Oh, sosa.
Eh.
Oh,
Hapo unaanza na sosa ndio analeta main. Waiter,
Yes. Hello.
Wanna bring food, you don't want this one.
But that's what you ordered.
Yeah?
That's what you ordered. That one, right?
Bana, si umesema uliitisha kitu mingi hivi. Sasa hii ni nini?
In this Miadiza, this 900?
Yes.
Miaka ngapi? 2 years. Bila kulala na mwanamke, bila kushikwa na mwanamke. Nalala tu kama panga. Lakini si umeniambia uko single pia?
Mimi niko single.
Don't worry, I got you. Okay, so unapenda kufanya nini ukiwa free?
Mi napenda kwenda ice cream dates, hiking, bila kusahau road trip.
Ehe. Hiking. Road trip. Hapo kwa road trip umenikumbusha. Ilikuwa last week. Tumeenda ka road trip. Kidogo tu wawe kwa barabara. Na imagine nini? Nyuma nimebeba mtoto wangu, hapa kando ni bibi yangu amekaa.
Ati bibi.
Wacha tu nipake na bibi yangu nifinye lingi kwa papayo. Nipate pesa.
Bro, ndo nakwambia aje.
Nakwambia kwa hii street kuna kwa mademu mwingine hata sijawahi ona kama kale ka yellow.
Manze.
Ah, rada buda.
Niaje bwana?
Molio.
Naambia mimi ni ule msee.
Mambo yako haya.
Tunaona uko na mama.
Hello.
Mama mama mama.
Mapoa.
Yeah.
Inakuwaje sasa?
Eh, Hawa wako sawa hawa.
Ai, sina rada. Leo tu ni kama rap rap hivi.
Au sio? Sasa juu hawa wako si uongeze kwa list. Ndio juu unajua leo mimi ndo natoa form Mirema.
Yeah.
Uongeze kwa list ndio at least tukue wengi ndio inashika.
At least tuko wengi kwa sherehe.
Ndio inashika.
Saa ngapi?
Iko saa 5, tumeanza saa 5.
Fomu iko saa 5.
Buda hapo ni noma bwana.
Aje.
Kwani ni aje?
Korongo leta noma.
Bora hawezi kubali.
Haiwezi.
Bana, unataka kurudisha mademu wazuri hivi kwa nyumba wao?
Sasa dua aje.
Nyinyi mtarudi kwa nyumba.
Msikuwe hivyo bwana.
Ama mtaenda na sisi mtarudi kwa nyumba.
Maje ladies.
Mimi siwezi rudi kwa nyumba.
Naona babe, urudi nyumbani.
Eh, we enda tu nyumbani.
Tutakuja.
Tutawadrop manzi. Si unatuaminia Mori?
Tutakuja.
Si unajua hatuwezi kukuongea. Wewe enda nyumbani tu tutawaleta manzi.
Tutakuja. Tutakuja.
Yaani wewe nimekupata kukatia mwanafunzi, nimekutuma kwa staff room, tena umekuja kukatia mwalimu.
Hapana.
Madam Grace, is this what you do? Surely. Wewe unajua kesi yako imenishinda. Eh?
Ndio.
Sasa chenye utafanya, unaona, enda chukua roka yako nyumbani. Enda uniletee papa yako ndo nataka kuongea na yeye.
Mimi sina papa.
Enda uniletee mamako.
Mimi sina mama.
Fanya hivi, naenda ulete anti yako. Nasikia?
Na hata anti yangu sina.
Sasa unakaa na unaishi na nani? Enda uletee mwenye unaishi na yeye.
Naishi na ndugu yangu mwenye alinifunza kukatia.
Our cow is wood. Our cow is milk. Our cow is ndama. Our cow is more. Our cow is village. Our cow is napier grass.
Ni nini? Ni vitu gani si unafanya?
Andika composition.
Composition gani unaandika hivi? Yaani mimi nikiliki hiyo link kopayo nicheze sure nitoe 100,000 huko nikulipie shule ukuje kuniambia awakao isinga awakao isinepiga. Si hata ningejua ninunue awakao ama kuliko nalipia hii awakao shule. What's wrong with you?
Si mwalimu aniambia niandike hivyo.
Akakwambia uandike awakao isinepiga grass. Wewe leo lazima utakula viboko chini.
Hii si ya chini.
Eh?
Hii ni ya awakao.
Ndo nimefika mwalimu.
Oh, form 4 West.
Ndio.
What is the name of your student?
Sharon.
Ah, head boy. Call Shar. Call.
Sharon.
And mimi kama class teacher wenyu nitakuja kudeal na watu personally.
Yes.
Unajua darasa nimekuachia sababu najua ndio kijana mwaminifu unapeleka venye inafaa.
Yeah.
Alafu I think you are aware of whatever that is going on.
Yeah.
Kuna mwanafunzi alipatikana ameuawa kwa washroom huko kwa juu.
K4, K4.
Yeah, K4.
Yes.
Yeah, so kuna maaskari watakuja leo at around 11:30 kufanya nini investigation. Na so ukirudi kwa darasa, hebu umake sure umeambia watu wavae tai vizuri, nguo wameweka vizuri sawa kabisa, wametuck in.
Yes. Yeah.
Unaona kama hii, shikilia vizuri, wametuck in na wamevaa mshipi yako iko wapi?
Yes.
Unajua hapo ndo umeniangusha.
Mshipi ndio nilitumia kunyonga K4 last week.
But sasa next time lazima niende na wewe. Nimekula chips mpaka nasikia tumbo iko mpaka nini sasa hiyo hata vitu zingine zinanichanganya. Anyway, we can go have some fun baby. Najua saa hii nimeshiba. I can do anything.
Okay.
Saa hii leo nikiazala. Leo nikiazala. Leo nikiazala.
A few moments later.
Babe, sijakuzo.
Umevunja kitanda.
Unajua nini? Leo nimekula simocha na chamaki. Umekula chamaki? Chamaki ni combination ya samaki na chapati. Nakwambia nimeenjoy. Alafu nakula nini? Chipondo mzima. Look at my stomach.
Uko proud kuniambia hizo vitu zote, mwanaume mzima, hata rent hatujalipa, school fees mtoto amefukuzwa, hata bills za maji hatujalipa. Na uko hapo unacheka. Sasa fanya hivi. Enda anza kuosha vyombo huko. Kwanza anzia huko kwa balcony. Kuna poti ya mtoto hapo uoshe. Ukimaliza uingie kwa vyombo. Hebu fanya haraka. Na niambia chamaki, chamaki kitu gani?
Nini?
Nimeweza kukudhulumu kiafya, kimatusi na kimwili.
Ovyo.
This is my daughter.
You will be the example.
Kamchukua akampea mimba. Eh? Raia ako hapa ana pretend na muongelesha hata haongei.
Wacha tufanye aje? Wacha tumuonyeshe, wacha tumuonyeshe ndio akuwe example kwa wanaume wengine wenye wanafanya hivi.
Yes, exactly.
Yes.
This is my daughter.
Your daughter is
Kazi yenu ni kulala na wasichana. Ni wasichana wangapi huyu mwanaume amepea mimba huko nje?
hii ni ufara, hii ni ufara.
Na hata asemi.
Halo.
Asemi.
Eh?
Eh. Ah, parcel zinapeana next week on Thursday. Ndio naenda kwa county office to meet governor maybe on Wednesday, tuzilete kwa ofisi on Thursday. Ndio hiyo hiyo the very day tupeane. Yeah. Sawa, mnaweza enda kwa ofisi muone secretary wangu ako huko. Nilimwacha huko. Yeah, thank you. Okay.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa, tumekaa chini tumepata
Ni nini?
naomba tu upate nafasi kidogo ndani ya roho yako uweze kunisamea.
Ya nini?
ili
Nimeweza kukudhulumu kiafya, kimatusi na kimwili.
Na
tumekuwekelea mimba, kumbe mimba ni yetu, sio
mko sawa?
I'm very sorry.
yako hata.
This is my daughter na nashuku mimba ni yangu.
Mko sawa, mko na haki.
Si yako. Eh?
Wacha niende mkutano. Nikimaliza tutaongea hiyo maneno baadaye.
Au sio?
Zakayo, Zakayo, lazima aende. Madam Karia. Jambo.
Poa.
Karia.
Kwa nini?
Karia tuende.
Mbona?
Tume request pikipiki.
Mimi nimerequest kweli?
Ah. Madam ume request pikipiki, mimi nikiangalia hapa hapa ndio inaonyesha destination.
Ya, nimerequest basi. Si hiyo yako mimi.
Ah, wacha bwana. Hebu leta confirm, nataka uangalie.
Nimerequest basi, angalia. Mimi naweza request namba hii.
Hii number plate hapa ndani ni KMGE. Wewe ukiangalia number plate imeandikwa hapa nyuma. Wewe.
Simu yangu. Nataka simu yangu wewe.
Karia tumfuate.
Wewe ndio umefanya simu yangu ikaenda.
Umechangamka aje?
Niko sawa.
Umepona?
Eh, mimi niko sawa.
Okay. Hadi leo unanisukuma.
Unajua hata tulijaribu saa zingine nini
Wewe, hii ni tabia gani?
na mjinga.
Si mgonjwa amekula.
Endo mwangalie hata rilizu hapo jioni.
Acha nikuitie daktari akurelease.
Sawa.
Changamka sana leo. Hey.
Ona ile siku mlinileta hapa.
Huko unashiba
Kale kademu kalinishika. Nikasikia damu inakimbia kwa mwili.
Hivyo tunatafuta
Habari ya mgonjwa?
Daktari. Hapa kwa kifua, nishike kwa kifua nikwambie.
Unasikiaje leo?
Hapa tu.
Leo kuna changes.
Bado.
Maumivu bado yapo.
Maumivu ya mwili. Nishike vizuri.
Okay. Naona maumivu yamezidi. Acha niende nilete syringe nikudunge shindano. Sawa?
Sawa.
Okay, tena.
Nitoe nguo ni
Tena ni nini?
Wapi?
Si nimetoka hapa nimekuacha ukiwa sawa.
Si ndio?
Nasikia syringe ni ya nini?
Yule ni mgonjwa wa ward 11 anaenda kudungwa.
Hata mimi naona nikigonjeka.
Acha ni track, acha ni track.
Kai, mwizi. Mwizi. We, mwizi ndio amechukua simu yangu. Mwizi ndio ule.
Ni mlevi na anapenda panga.
Now I'm in Kilimani, which is the safest place in Nairobi. There is no thief.
Yeah, there is no thief. Yes. Harakisha bwana, harakisha upost hiyo video tupe hiyo simu.
Post the video, you give us the phone.
Be quick. Be quick. Mpostie, mpostie. Tena nikupostie. Na utusindikize tusinyang'anywe hii simu.
Kusindikiza kwa Kizungu ni
Directors.
Okay, director.
Wacha, wacha. Wacha. Nitaua.
Unapepea nani mawe?
Tulia. Huyu nitaua. Nini kinaendelea?
Huyu. Kuna demu nilipata last week. Nakuja napata hii ng'ombe ndio inanigongea.
Unagongea demu mwenyewe?
Mimi sasa gongewa.
Demu gani?
Huyu ananigongea demu yangu.
Demu gani?
Demu wangu.
Sasa wewe ni wako na wewe ni wako. Hebu nione huyu demu ni hebu Fanya hivi.
Demu ni wangu.
Wewe uko na namba yake? Na wewe uko na namba Sasa nataka umvideo call achague kati ya wewe na huyu ni nani
yake. Sasa na video call yaje na sina data.
Utasikia kitu inaitwa Telcos Tisa on shop pia wewe.
Hiyo ni gani?
Si unaingia kwa PayPal. Ukishaingia hapo weka 318 11 12, tulia nitakugonga.
11 12.
Ukishaweka Hiyo ni tiri namba.
Ni tiri namba.
Si umeingia kwa PayPal?
Nimeweka
tiri namba. Nunua data hapo.
Nimenunua.
Na unajua inapeana iko na maofa. Na usinunue mara kila siku, na ukitaka kununua mara moja kwa siku, huwezi kununua mara mbili.
Kai ina imekubali nilikuwa naokoa.
Hivyo ndio inakuanga. Hiyo msichana wacha achague kati ya nyinyi wawili.
Ai babe. Mambo. Unamuita babe si wangu.
Huyu si Maria bibi yangu nimefanya naye harusi juzi. Ah. Nini na sita sita sukuje? Suingie. Ingia, ni nini unaogopa? What's wrong?
Daktari.
Yes.
Bwana, huyu mgonjwa wako ni mkorofi.
Amefanya nini?
Si unipe hizi chupa tatu. Kaniambia nimwekee. Nikamwekea mbili. Zikaisha haraka. Sasa nikaona pata nimwekee ya mwisho, si nikaenda kuchukua kwa ile tap. Nikajaza maji hapa full tank. Nimemwekea, amekunywa hivi mpaka hapa. Sasa imekataa kuingia kwa mwili. Alafu ujue huyu mgonjwa wako ako na kiburi. Sasa namuongelesha niongeleshe, amenyamaza.
Oh.
Daktari.
Yes, mwanafunzi.
Nisaidie kia mochari.
Unataka kufanya nini tena?
Yule mgonjwa unipea asubuhi amekataa kudungwa sindano, nimemdunga kisu.
Yes, mwanafunzi.
Hao wagonjwa wako wanajua kupranki mtu.
Ni nini tena?
Kuna kama mgonjwa kalikuwa ward 11. Mimi nimekadunga sindano. Nimerudi huko after 10 minutes kama ni prank kwa hivi akasongi. Halafu hao wa ward 13 nimeenda nimewadunga kila mtu sindano moja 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 moja. Sasa wananiprank ati hawataki kupumua.
Mwanafunzi.
Ndio daktari.
Hii ni kiazala gani? What's going on? Sio alikuwa ameumia mkono, mbona umemfunga mguu? Eh? Mbona ni nini kinaendelea hapa? Mbona umemfunga mguu na
Hey. Okay. Ay, hii ugali ni ngumu aje? Okay. Hii ni tabu gani bana? Kwa hiyo mnasafu chakula hapa watu mkikula? Mnapea customer chakula mkikula, hii ni hoteli gani sasa?
Ah, sita ni nini?
Okay, si kuna kijana ameniletea chakula hapa na anakula chakula yangu. Nini mnafanya huku?
Nani amekusafu?
Kijana fulani ako na koti kubwa chafu hivi na kofia.
Huyo ni wasimu ndiye anatumwapianga hapa.
Wazimu hii mimi silipi.
Hai. Na ameaccess aje kijana?
Silipi hii kitu. Yeye amenipea chakula, mnaajiri mawazimu.
Kwani alikwambia amekupea hata risiti?
Risiti si chakula, hii chakula ni nyinyi mmepika.
Amekwambia chakula ni pesa ngapi?
Ananiambia ni 250.
Ah.
Wacha. Wacha. Nitaua.
Unapea nani mawe?
Tulia. Huyu nitaua. Nini kinaendelea? Huyu. Kuna demu nilipata last week.
Nakuja napata hii ng'ombe ndio inanigongea.
Unagongea demu mwenyewe?
Mimi sasa gongewa.
Demu gani?
Huyu ananigongea demu yangu.
Demu gani?
Huyu demu wangu.
Sasa wewe ni wako na wewe ni wako. Hebu nione huyu demu ni hebu Fanya hivi.
Huyu demu ni wangu.
Wewe uko na namba yake? Na wewe uko na namba Sasa nataka umvideo call achague kati ya wewe na huyu ni nani
yake. Sasa na video call aje na sina data.
Utasikia kitu inaitwa Telco Skiza on shop pia wewe.
Hiyo ni gani?
Si unaingia kwa PayPal. Ukishaingia hapo weka 318 11 12, tulia nitakugonga.
11 12.
Ukishaweka Hiyo ni tiri namba.
Ni namba.
Si umeingia kwa PayPal, namba.
Nimeweka
Nunua data hapo.
Nimenunua.
Na unajua inapeana iko na maofa. Na usinunue mara kila siku, na ukitaka kununua mara moja kwa siku, huwezi kununua mara mbili.
Kai ina imekubali nilikuwa naokoa.
Hivyo ndio inakuanga. Pigia msichana, wacha achague kati ya nyinyi wawili.
Ai babe. Mambo. Unamuita babe si wangu.
Huyu si Maria bibi yangu nimefanya naye harusi juzi.
Lazima unisumbue nikifanya kazi.
Sio kukusumbua Mike. Unajua ona, ni huyu dem najaribu tu kukuelezea, hata unge take time umwangalie. Niliwekanga picha yako kwa status. Akakuona akakulike akasema ameknock.
Demu gani huyo?
Huyu nani mrembo? Ako jonjo.
Nakumbuka last year.
2024.
Kuna mtu alikuwa ananifanyia mchezo juu navaa miwani. Anadhani sioni. Unajua alinifanyia nini? Nilimtunga kisu.
Wa?
Na ni connect na misimu.
Sasa mimi ndafanya aje? Na alikuwa sasa nitumia tirike anataka kuponga na wewe.
Sasa nifanye nini?
Si ufanye hivi, mimi niko kiazal, unipromote. Unajua mimi nafanya hii mapatanizi. Sasa unipatie wewe 2500 cause you are my G. Nikupende mkono nikuongelee muongee na yeye wewe ukatae.
2 years ago. Kuna mtu alijaribu kuniomba pesa. Sikumnyima, nikampea. Lakini ile kumunachisi nilimunachisi. Sitake jua.
Wa.
Fanya hivi.
Sasa
Tarehe 27. Five Star Adventures wako na tour na manga. Huyu msichana mwambia kuja kwa sababu kutakuwa na wanaume huko, kutakuwa na wanawake huko, tena warembo wako single, vijana watana shati, vijana watana koti, watana suruali yote.
Watana miwani, watana wrong.
Mwambie kuja tarehe 27 Sunday huu mwezi.
Huu mwezi Na jakura.
Sasa unalipa 2800. Kwa hiyo 2800 fare iko ndani, chakula iko ndani, vinywaji ziko ndani, mapicha ziko ndani, kila kitu iko ndani. Kwa hiyo 2800 na manga.
Wanaenda wana mingle.
Wanaenda wana mingle.
Wanajuana.
Wanajuana, wanapiga mapicha, kila kitu inakuwa sawa. Sasa huyu aende huko.
2800 na mimi nimemgonga 3K. Anyway, fanyaje?
Si ndio hiyo?
Hivyo wewe unaenda huko.
Mimi vile naona naweza enda. Vile naona naweza enda.
Sasa na nikuulize, wewe unaenda hivyo kumaanisha bibi yako atabaki peke yake kwa nyumba.
Unakumbuka 2019?
COVID.
Yes. Kuna mtu anajaribu kucheza na bibi yangu. Unajua wimbo inaimba hivi safiri salama usalimu Maulana.
Na iju ya Kinkaka Zungura.
Hiyo tulimuimbia.
Kalia tuende. Wapi?
Kwani hujui kwenye unaenda?
Aje.
Tume request pikipiki.
Ai, si mimi nimeitisha boxer. Si ndio hii?
Si ndio hii? Yokohama Boxer. Ni vile ni old model.
Na hii inasema pikipiki ni ya stima, hii ni ya nini?
Hii ni ya stima, ni vile nimeimodify nikaiwekea mafuta, inatumia vitu mbili.
Ai, mimi siendi.
Kwa nini?
Na hata customer anapanda wapi?
Sana pana juu ya pikipiki tunaenda.
Pikipiki gani nafasi hata ukiniangalia nakaa kutosa hapo. Ni sawa, wacha ni cancel niitishe ingine.
Sasa hapo kwa kukaso hapo sasa ni utaharibu maneno.
Aje.
Fanya hivi, soka. Unajua wanaume ni kuongea biashara tuelewane. Si ndio?
Sema.
Wewe nipe key yako ya nyumba, niende huko nikungoje. Si ndio nikupe pikipiki uende mahali unataka kuenda kufanya shughuli yako unirudishie pikipiki. Kalia. Wewe. Okay. What's up? Ni nini?
Si ulienda na kifunguu.
Sasa kifunguo imefanya nini na makelele?
Wa, si uliacha mlango wazi mkubwa.
Sasa mambo na kuacha mlango wazi na kifunguo na kelele inatokea wapi?
The mad person she escaped.
Si ungenipigia simu niambie kama ni kifunguo niweke pikipiki kuja.
Wa, si hii kiazala yako sikuwa na credit.
Si kwa ofisi kuna wifi? Si ungeniandikia message WhatsApp uniambie.
Oh, wow. Niliangalia hiyo wifi. Your wife is na haikukuwa nini not.
Sasa wewe najua sijalipia, lakini mara ngapi nakwambia kama sijalipia wifi kuna Telcos discount shop. Unanunua data na huko. Unaingia mpesa till number 318 11 12. Unanunua mara moja kwa siku.
Oh.
Hata kama kuna mkopo hiyo huwezi kuzuia usinunue data.
Sorry mkubwa, sita imetokea.
Sasa kama imetokea tunafanya aje?
Mixon nimejiunga kiazala.
Umejiunga kiazala, si ndio? Mshahara yako ni ngapi?
8300.
8000. Nilikwambia wazi mmoja akitoroka
5500.
5500. Fanya hivi, rudi mpaka huko uchunge hao wengine. Leo nakusamea. Akitoroka mwingine, gharama ni kwako.
Sawa. Oh, mkubwa. Yes, excuse me.
Yes.
Officially, I was announcing.
Yes.
Hiyo ndiyo alikuwa escape wa mwisho. Wengine wote walitoka, hiyo ndiyo alikuwa wa mwisho.
My lord.
Jirani. Tutamwanza na sukari. Utaniua na mautamu na hizi mastingo unatoanga wapi?
Si Telegram.
Telegram gani?
Kwa Prince Mwiti.
Prince Mwiti ana posting.
Akamwambia Samson, Samson, Samson njo. Yes baby. Ah, jirani.
Ah, jirani.
Ni kiazala gani inaendelea hapa?
Ujambo, nimekuja kuwaletea Zile net za watoto.
Si jambo.
Hebu ID yako ni kuandika hapa.
Oh, Ned. Oh, kitambulisho itabidi niingie hivi na bibi wangu tulete ID.
Sawa, haina shida.
Tunataka uturegister Ned. Oh, unajua nimeenda kwa yule daktari ameniambia sahi ARVs hazipatikani.
Sasa tutafanya aje?
Wow, HIV imetua. But sasa fanya hivi, usijali. Ngoja niende nirelease huyo jirani aende kwake, tumwambie net tutachukua siku ingine ndio nikuje ndajua venye tutafanya. Ah, jirani. Ni nini jirani?
Mbona hakuniambia?
Sasa mganga ndo nikakuja kwako sababu ule mganga mwingine hii dawa akanipatia, akaniambia eti nikiwekea my wife atanipatia mapenzi ya Ford. Lakini sasa mimi nikazangaa, ananiambia nisigus, nikigus nitakuwa lesbian. Sasa ndo nikazangaa ache, inaweza kuwa nikiazala nipewe vitu mbaya nikuwe lesbian.
Wacha sasa nikwambie, nataka nikupruvie leo. Alisema mwanaume yote mwenye anaiguza anakuwa lesbian. Mpaka kuramba na ramba. Wacha niongee na mababu na misimu nikupruvie ya kwamba hii dawa hiyo mganga alikupea ni fake.
Sawa mganga.
Wait and see. Ha, pa, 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 pa. Ha. Mapapu na misimu. Ha. Okay, listen. Wacha nikuzoe. Nilikwambia ya kwamba hii dawa ni fake. Kataa kusikia.
Murife kuja ngoshe boy mwenye huwa ananisumbua.
Yule kijana mwenye nilikuwa nakwambia mwenye alimwati
Anasumbua sister yako. Ai, wewe ni kama ndugu yangu siwezi kuachilia. Wewe mwenda wazimu unasumbua sister ya Murife. Eh? Kwa nini unasumbua sister ya Murife? Ah! Murife ndo nitia mama.
Aya, sema sitako ni gani?
Ni huyu msichana.
Nifanya nini?
Nimemfuata miaka 3 hivi lakini hataki kunipenda.
Wachia hapo. Naona hii dawa hii. Naona ukimpatia hii. Wacha kidogo na ruti.
Eh?
Samahani, pardon, nimejerewa. Naona ukimpea hii usijaribu, sababu popote mnakutana naye atakudunga kisu. Sasa hii ndo nimeleta hii, unafaa kumpatia hii. Hii ukimpe anakuoneza mapenzi ya third, fourth, fifth, sixth.
Sasa nikimpea hii alafu nimpee hii, atanipea mapenzi ya 40.
Usijaribu, hiyo itakuwa kongi. Si alikuwa kudunge kisu. Sasa hii ukiongeza hii anachukua panga anakukatakata singo. Manu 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 manu.
Kaa vizuri nikuwekelee hii kitu.
Eh?
Nataka kukuangushia hii kitu.
Kwani unataka kukoka zaidi gani?
Nataka nikuwekelee hata ya matako, acha kuongea kuanzia leo.
Sawa, niwekelee basi.
Weka vizuri.
No, ngoja ngoja ngoja, weka chini tuongee. Ui. Ndugu yangu, unajua watu ni kuelewana, kwani shida iko wapi?
Nilikuja hapa last week ukanipea dawa.
Eh?
Hata kanipelekea bibi yangu anipe mapenzi ya Ford.
Yes.
Sasa hata niongelezi.
So umenikumbusha tu, umenipata wakati mbaya. Unajua ni kiasara na kuanga mimi mwenyewe nimeachwa jana usiku. Sasa tusaidiane hivi, ona. Nikuuliza aje? Unaweza kuwa unajua mganga wetu huku Itina tusaidie.